Dozen Selection.
Hii ni mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa Young Africa dhidi ya KMC, na pongezi kwa Yanga leo wameweza kuondoka na pointi tatu muhimu katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa. Nipo na afisa habari wa klabu ya Young Africa, ataenda kutueleza mchezo ulikuwaje kwa upande wake na kipi ambacho target yao dhidi ya mchezo wao ujao. Ali Kamwe, habari yako?
Habari yangu nzuri, vipi?
Safi kabisa, hongereni kwa ushindi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeokota alama muhimu leo kwenye mbio za ubingwa. Gap sasa hivi imekuwa pointi 8, kwa tunakwenda kwa michezo ya kimataifa tukiwa tunajua gap limeongezeka. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru pia wachezaji wetu, performance yao wamejitoa licha ya rotation kubwa waliofanya kwenye squad, lakini tumeweza kuperform kuhakikisha tumepata alama tatu.
Mechi dhidi ya KMC ni moja mechi ambayo watu wengi walikuwa wakiitabiri kwa ugumu mwingi sana. Kwa upande wako leo KMC walikuwa watu gani?
KMC ni timu ngumu, mara zote wanakuwa hivyo unapocheza na timu kubwa. Ni timu ambayo inaweza isipate matokeo mfululizo dhidi ya timu ndogo, lakini wakija against giant, wachezaji wao wengi klasi yao ni ile klasi sumbufu ya kutaka kuonyesha kwamba wana uwezo. Kwa hata si leo kushinda goli moja, nilikuwa naambia mashabiki wetu, si kwamba sisi tumecheza vibaya, bali KMC ni timu nzuri, imecheza vizuri kuhakikisha wameizuia Young Africans isifunge idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo tuwapongeze nao kwa mchezo mzuri, umetupa changamoto nzuri ya kimbinu, changamoto nzuri ya fitness. Tunaondoka kwenda Mali kesho alfajiri tukiwa tumepata maandalizi mazuri kupitia mchezo huu.
Licha ya uimara wao uwanjani leo kuonesha, lakini walikuwa wadhaifu kwa upande fulani. Kwa upande wako Ali Kamwe, ulishuhudia mchezo dakika 90, walikuwa dhaifu wapi sana KMC siku ya leo?
No, sidhani kama walikuwa dhaifu kwa sababu hata goli tuliofunga ni era ya goalkeeper. Catching ile ameitemea ndani ndio Clement akafunga. Chance nyingine tulicreate lakini hatukuweza kupata nafasi. Na wao pia walifia golini kwetu. Kwa hiyo si kwamba walikuwa dhaifu kihivyo kwenye football, walicheza kwa uwezo wao, kwa nafasi zao, lakini sisi mistake moja ambayo wao walicommit sisi tukaweza kutumia na kupata alama. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwa kuweza kucounter makosa ambayo waliyafanya, lakini wao hawakutumia makosa ambayo sisi tuliyafanya.
Mbio za bingwa zinazidi kuimarika Ali Kamwe, naona pointi 8 sasa zimeshaongezeka. Mtani jana ameweza kupoteza mchezo wake, una lipi la kumwambia?
Sisi hatutaki watu wengine hao wapewe lawama, sijui Singida, sijui nani wapewe lawama kwamba wameshindwa kuizuia Yanga. Tumewatuma maombi kwa bodi ya ligi, ikiwezekana point 8 ni michezo mitatu, tutwangwe na huyu bwana mfululizo mechi tatu, alafu tutwange naye mechi tatu mfululizo, alafu waone jinsi gani ilivyokuwa ngumu kata point 8.
Mrudiane. Tukiachana na hii mechi ya mwezi wa 4, yani urudiwe tena mbili.
Tange tatu ambazo ataona pointi za pungua, ni yeye ndo azikate kama ni rahisi, asije akasema baadaye oh, Yanga walichukua ubingwa, Singida walishindwa kumzuia, sijui Dodoma, sijui nani. Tucheze naye yeye tuone anaweza kukata 8. Akiweza tutaendelea michezo mingine, kama hawezi asije akalaumu wengine baadaye. Sisi quality yetu, squad yetu, tupo tayari kabisa kucompete na kuweza kutetea ubingwa wetu msimu huu.
Lakini kama tetesi zinasema kwamba wameshawaachia ubingwa wenu.
Hapana, hapana. Hauwi bingwa kama haujakuwa na pointi ambazo mpinzani wako anayekufuatia hawezi kufikia. Kwa hiyo saa hizi pointi ni lakini anaweza akafika. Kwa hiyo sisi tutadeclare sisi mabingwa tutakapopata pointi nyingi kuliko wengine. Kwa hiyo wasituchezee mind game. Sisi bado tupo kwenye ushindani na tutaendelea kushindana. Wao wasiendelee kuangusha pointi sababu wanataka tutoe ubingwa tuchelechele kidogo. Sasa kwa staili yao hii, huenda tukatoa ubingwa mapema kuliko tulivyopanga mwanzoni.
Wanasema ubingwa chukueni, la kuwafunga kuko pale pale. Sasa unajiaminije hapo?
Toka mwaka 2019 sijui huko hawajawahi kushinda mechi ya Yanga, waje wapanie mechi ya mwisho hii. Hawana uwezo huo bwana. Hapo wanadanganya. Uwezo huo hawana.
Wamejipanga.
Hawana. Hawana. Wangejipanga sio wangeshinda hapa juzi. Hawana uwezo huo bwana, wasidanganye watu. Hawana uwezo wa kumfunga Yanga.
Kwa Simba hii ya sasa hivi ambayo tunaweza kuiona na Ali Kamwe, ukiwa shabiki wa soka, unaiona magoli mangapi ambayo siku hiyo mnaweza kuyabeba?
Sisi hawa tutawafunga. Yaani wao wakishajiandaa sana ndio wanapata sare. Ila wakija kama walivyokuja hivi juzi, sisi na Raja tuna mkataba wa makubaliano ya kubadilishana uzoefu. Tulisign pa mwaka 2019.
Nyinyi na Raja Casablanca
Tulisign, umesahau. Alisign rais wetu na viongozi wa Raja. Kwa hiyo tuna makubaliano ya kubadilishana uzoefu. Kwa kama hawatakuja vizuri, tubadilishane uzoefu wa zile thalatha inshallah.
mtafanya mara mbili walichofanya Raja.
Tubadilishana. Si thalatha tu, tutachange.
Okay, Ali Kamwe, pia tukija kugusia gusia mchezo ambao unawadia wa shirikisho nchini Mali, ambapo kama ulivyosema kesho mnaweza kuondoka kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo wenu. Mmejipangaje na matarajio yapoje mkiwa kama wana Yanga?
Michezo ya ugenini ndio michezo ambayo kwa kiasi fulani inaweza kukupa pointi za kuhakikisha una qualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo Tunauchukulia kwa umakini mkubwa sana mchezo wa Bamako. Ni mchezo mgumu, lakini tunauchukulia kwa umakini mkubwa sana kwa sababu zile point zitakwenda kutuongezea nguvu kubwa kwenye hesabu zetu za nyumbani, point 9 alafu tuongeze na ile moja. Kwa hiyo au moja au tatu. Kwa hiyo tunavyoondoka Dar es Salaam kesho, tunaamini tunaondoka hapa tulikuwa tumebeba matumaini ya Watanzania wote kwamba hii ndio timu pekee inaweza kaenda kashinda ugenini na kuipa heshima nchi yetu. Kwa hiyo tunaondoka na matarajio hayo na ninaamini tutafanya vizuri inshallah.
Mashabiki wa Yanga na wanayanga wote wamekuwa kama na ukakasi katika suala la ubingwa nje ya nchi. Unawaambiaje mashabiki?
Sisi kwa mfano kwenye michuano ya kimataifa, target kubwa ya uongozi ilikuwa ni kufikisha timu kwenye hatua ya makundi. Tumefika kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, tukafanya research yetu tukaona inawezekana hapa kwenda kwenye hatua ya robo finali. Na ndio maana unaona maandalizi yamekuwa makubwa zaidi kuhakikisha timu tunaisukuma kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo naamini inshallah tuko tayari kuwapa furaha mashabiki wetu, kuwapa kile ambacho wanastahili. Huwezi kuwa na timu kubwa kama Yanga alafu ikawa inashindwa, naamini inshallah tutafanya vizuri.
Na labda kwa wepesi, tetesi ambazo zimekufikia, kuna mchezaji yeyote ambaye atakosekana katika mechi ya kesho?
Safari ya kesho, wachezaji ambao watakosekana, Morrison ana injury, tunaona wachezaji 25, Morrison ana injury, Msheri atakuwa hayupo. Of course na wale wengine ambao kwa mujibu wa mahitaji ya mchezo husika hawataweza kusafiri. Kwa hiyo tutatoa ile traveling squad muda sio mfupi, tutapandisha na watu wataona.
Sawa bwana, mimi nawapa hongera katika kujazia kapu la mama.
Haya, asante, asante.